Leo ndio leo Samia kusimamisha nchi, anaisimamishaje nchi? Basi tusubiri tujue mambo yalivyo, lakini naona macho na masikio yetu wote tunaelekeza Tanganyika Packers, na ni kuanzia saa 2 asubuhi hii mambo ndio yanaanza hapo Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Tuangalie habari nyingine ni kuhusiana na ACT Wazalendo.
Yeah.
ACT Wazalendo jana tuliambiwa hapo watazipeleka fomu. Sasa njiani wakakutana na jeshi la polisi, kaambia sisi taarifa tulizo nazo hapa ndani hamuingii, rudini na hizo fomu zenu, makaratasi hayo mkayageuzi ya kufungia maandazi.
Hamruhusiwi.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele wameweka habari hapa, wanasema ACT Wazalendo wanasema kuna upotoshaji halali uteuzi wa Mpina, na hii habari picha inaonekana hapa, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na mgombea mwenza Fatma Abdul Habib Ferej wakiwa nje ya lango la ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Jedengwa jijini Dodoma jana baada ya kuzuiwa na askari polisi kuingia kwa madai kuwa hawapo kwenye ratiba ya kurudisha fomu. Gazeti la Nipashe wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ni Uelekeo. Uelekeo linasema hivi: Mpina ajizima data na kujitosa INEC, lakini apigwa stop. Alijizima data na kwenda INEC. Mpina alizuiliwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuendelea na mchakato wa kugombea urais, akieleza kuwa hana sifa kwa vile ili mwanachama agombee ubunge, udiwani na urais ni lazima awe mwanachama wa chama anachokiwakilisha kwa zaidi ya mwezi mmoja, wakati yeye hakutimiza vigezo. Alijiunga na ACT Wazalendo mwezi huu wa Agosti tarehe 5 na kesho yake akateuliwa kwa mgombea urais. Hilo ni gazeti la Uelekeo wameweka wao habari hiyo. Gazeti jingine ambalo nazungumzia is nomination cycles as Mpina blocked from entering INEC.
Kila kinachopikwa hapa tumezingatia viungo vyote na ufundi wa mapishi wa levo za kimataifa.
Nomination zimechukua sarakasi mpya.
Karibia buffet la burudani AFM Majengo Sokoni.
Sawa.
Kuwa tofauti.
Asante watu wa Majengo Sokoni, najua tuko pamoja, tunaendelea mbele hapa. Mpina kwa kisiki mbio za urais azuiwa kuingia NEC. Magazeti hilo ni Majira limeweka habari hiyo. Ndaki Mpina amewekewa kisiki. Anaambiwa hapana, hizo fomu, taarifa ya tume, barua tulioipata tume imesema kwenye barua yake kabisa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba inaifuta barua ambayo iliwapa ACT Wazalendo kuwapa ratiba ya kuleta fomu zao saa 7 mchana. Tume waliwapa hiyo barua mapema kabisa kwamba tunaifuta ile barua, kwa hiyo msije tena. Go and come back no more. Ndio.
Jana tulizungumza kwa mapana kidogo na tulizungumza na BK hapo kwamba yeye msajili wa vyama hakuwa na mamlaka ya kumwengua, na ndivyo ilivyokuwa. Yeye ameandikia barua tume. Tume baada ya kujiridhisha na barua na hoja zilizoelezwa na msajili wa vyama, wao wakampiga stop nani? Ndugu Mpina kurejesha fomu yake. Sasa ACT Wazalendo tukumbuke walienda mahakamani, si ndio? Na wameenda mahakamani wakitaka mgombea wao urais aruhusiwe kuingia kwenye mchakato. Na hapa wakati na pita pita nikutana na sheria ya uchaguzi. Ina baadhi ya vipengele hapa naomba nivisome ili tuelewane. Kipengele cha mwisho kabisa ndio kina changamoto.
Soma.
Kipengele cha kwanza kinasema pingamizi litawekwa na mgombea au msajili au mwanasheria mkuu, namba 1. Kwa hiyo hapa aliyeweka pingamizi ni nani? Msajili wa vyama, si ndio? Kitu cha pili anasema tume itamtaarifu aliyewekewa pingamizi ikitokea limewekwa. Sawa bwana. Lakini pia kipengele cha tatu inasema itampa nafasi ya kusikilizwa huyo aliyewekewa pingamizi, si ndio? Kipengele cha nne itamjulisha kwa maandishi, sio kwa kumpigia simu, kwa maandishi. Sasa hoja ya msingi ipo hapa kwenye kipengele cha tano ambacho kinasema hivi: uamuzi dhidi ya aliyewekewa pingamizi hautahojiwa mahakamani ikiwa pingamizi hilo limeidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi ACT kwenda kuhoji mahakamani ni jambo ndio la busara, lakini tume haitajibu hizo shutuma kwa mujibu wa sheria hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati ACT Wazalendo wakienda mahakamani wajipange kujibu hoja za msingi za Monalisa, kwa sababu hata mahakama itasikiliza kesi kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo za chama husika. Na msajili mwenyewe ametumia Katiba ya ACT Wazalendo hiyo hiyo kuwagonga rungu la pingamizi ambalo mpaka sasa Mpina si mgombea urais tena nchi hii.
Sawa, Kobikei. Mpina ndo mwisho wake tena hapo.
Jana tulizungumza hapa na tuka nani sana, tuka nani sana, nikasema inawezekana kwa sababu huyu ni mlezi wa hivi vyama vya siasa hapa nchini na mifumo inasomana.
Hana pa kwenda.
Kwa hiyo mifumo imesomana, na nikasema tena kwamba
Kwa zamani ndo ile yote.
mifumo imesomana. Kwa hiyo nikasema hivi sasa kutoka kwa msajili wa vyama kwenda tume, kwa sababu msajili wa vyama si ndo ambaye amesema kwamba bwana
Inasomana paka. Kutoka Aha, ya. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya mifumo kusomana. Ni kama mahakamani, ukifaili kesi ina watu wanaona okay.
kusomana kwa hiyo tumeona faida ya mifumo kusomana, na nikasema hapa mchuma janga ula na wakwao. Kwa hiyo walichokitafuta wamekipata. Inawezekana walikuwa wanampuuza Mona Lisa Ndala kama hana mashiko, lakini kwamba wameona madhara yake, na madhara yake waliyochukulia ni madogo sana. Tumemsikia hapa mwenyekiti wa chama jana mkoa wa Tanga akisema amepokea barua kutoka kwa katibu wao mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kwamba anaendelea na michakato yao na mgombea wao rais ni nani? Ni Mpina, na watakwenda kurejesha form. Na kweli wamekwenda, lakini tahadhari walipewa mapema kwamba jamani leo msi.
Msije ile ratiba ya saa 7 barua tumeifuta.
Kwa hiyo kusomana kwa mifumo tumeona faida yake, lakini pia hatupaswi kudharau mtu yoyote katika masuala kama haya, sababu Mona Lisa Ndala inawezekana walimchukulia kwamba huyu ni mtu mwepesi tu, kwamba na hii hoja haina mashiko, lakini kwamba tunapaswa kuzingatia katika katiba za vyama. Lakini inawezekana tukaona hii ni kete, ni turufu, kwamba Ali Mohamed ni turufu kwetu, lakini je, amekidhi vigezo na masharti? Tusiangalie turufu tu, lakini hii turufu inaweza ikawa na madhara kama vigezo na masharti vya chama havijazingatiwa. Kwa mimi naamini kwamba mchuma janga ula na wakwao, na kilichotokea manake inabidi wapambane, na sioni wawekeze nguvu kuwapambania wagombea sasa ubunge na madiwani wao. Lakini kwa swala hili la Mpina nafikiri sidhani, sioni hiyo picha.
Kwamba Mpina akirudi umuoni.
Sasa Ali, tume huru.
Ndio. Yani hapa kabisa ni mwanzo mwisho Mpina alivyozuiwa.